Habari yako Frank?
Salama tu, nashukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Kipa mpole. Ni kawaida uko hivyo au leo tu?
Kawaida, sio leo, ni kawaida.
Frank bwana, mimi nataka nijue kwamba kesho mnakwenda kukutana na Yanga Sports Club katika mchezo wa kirafiki ambao utachezwa hapa hapa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo nyinyi kwenu ni uwanja wa nyumbani, mmeshauzoea. Umejipangaje kukabiliana nao?
Kwanza ni jambo la msingi na kumshukuru Mungu kupata mchezo huu kwa sababu ni mchezo ambao kwetu sisi kama timu ina mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza, sisi kama Mbuni tuko daraja la kwanza kwa sasa hivi, first division, lakini kuna watu hawaijui Mbuni, ila kwa mchezo huu wanaweza wakaijua Mbuni ni wakina nani, tunafanya nini. Jambo la pili, itatujenga sisi kuelekea katika raundi ya pili ambayo inatarajiwa kuanza wiki ijayo. Kabla hapo lakini tutakuwa na mchezo wa FA pamoja na Lipuli. Kwa hiyo hii itakuwa ni mechi nzuri sana kwetu, itatujenga. Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji waliokomaa, waliopevuka, wanacheza katika milengo na sisi tutajiandaa vizuri kukabiliana nao hiyo kesho ili tuweze kupata kile ambacho tunakihitaji. Sasa jambo la tatu, itatujenga sisi kama wachezaji. Ni mechi ambayo itaonesha mwanga wetu. Performance yetu au performance yangu itanionyesha kwa watu na mashabiki kwamba mimi ni nani, nimejiandaaje, niko vipi, uwezo wangu uko vipi. Ni mechi ya biashara kiufupi.
Bila shaka unakuwa unatizama pale kikosi jinsi kilivyo, wakiwa uwanjani, kila mmoja anasimama katika nafasi yake. Mashambulizi huwa yanakuwa ni makubwa sana kiasi kwamba hapa wanapokuwa wanakutana na timu nyingine, kwa goalkeeper ukiangalia unakuwa unaona jasho linakuwa ni kali kweli kweli. Kwa wewe ukiangalia wale wachezaji wafungaji, unahisi nani anaweza kukusumbua ukimwona anakaribia kwenye lango lako, hali inakuwa kidogo unatakiwa uwe makini zaidi?
Katika mechi kubwa kama hizi ni mechi zenye pressure. Sio kwangu mimi mchezaji tu, hata mashabiki nje. Lakini mimi nishazoea kukutana mechi kama hizi, nishazoea pressure ya mashabiki, siogopi. Hofu ipo kwa washambuliaji, sio mechi hii tu. Hata unapokuwa mazoezini, goalkeeper lazima uwe na hofu na mshambuliaji kwamba nitamzuia vipi, nitaizuia vipi lango langu. Ukiangalia timu nzima ya Yanga huwezi ukasema nitamzuia labda Mayele peke yake au Makambo. Yanga ni timu ambayo inacheza kwa mfumo wao, ni timu ambayo kwa watu wa mbele yeyote anaweza akafunga. Kwa hiyo siwezi nikasema natoa macho kwa Mayele au Makambo mastriker peke yao, wakati kuna viungo ambao pia wanafunga. Wana viungo wanafunga, kina Aucho, Faisali, wote wanafunga. Wana mabeki ambao wanakuja wanafunga. Kwa hiyo mimi jukumu langu ni kuangalia nani analeta madhara. Nitapanga safu yangu ya ulinzi, vipi icheze, vipi mzuie mshambuliaji, vipi mzuie kiungo asisogelee au usipige pasi yenye madhara. Kwa hiyo siwezi nikasema namuogopa mchezaji fulani au striker fulani. Hapana, mimi kwa upande wangu nitakuwa naangalia timu nzima, nani analeta madhara.
Katika kombe la shirikisho tumeona sasa hivi wameshatoa ile ratiba ya kutafuta 16 bora, mko katika hatua ya 32. Je, mnaiona safari ya kutinga kwenye 16 bora?
Nikuhakikishie tu msimu huu sisi tunataka tufike kwenye kilele cha mafanikio. Hatutaki kuishia hapa, kwa sababu tangu tumeanza mechi zote tumeshinda. Tena sio ushindi wa kusema kubahatisha moja au kwa penati, ni ushindi wa goli nyingi, goli 4-4. Kwa hiyo hata hii mechi na Lipuli ni mechi ambayo pia wenyewe sisi tuliitaka pia. Kwa hiyo tunakuhakikishia tu kwamba tunatoboa.
Mnatoboa dhidi ya Lipuli.
Tunatoboa kwa maandalizi yetu, kwa timu yetu tulivyojiandaa na usajili aliofanya mwalimu dirisha hili dogo, tunatoboa.
Bila shaka na huu utakwenda kuwa ni mchezo wenu pia wa kujipima na kujiweka imara zaidi, kujiimarisha kuelekea mchezo wenu wa shirikisho. Una kipi sasa cha kuambia washabiki zenu wa Mbuni FC?
Kikubwa waendelee kutuunga mkono. Kidogo walikuwa wamelegalega, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mashabiki wanazidi kusogea karibu na sisi kwa vile tunafanya vizuri. Tunaongoza ligi saizi kwenye kundi letu. Tuko kileleni pale. Na hata kwenye FA tunafanya vizuri. Kwa hiyo hata hii mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri sana kwetu. Watu watazidi kutusogelea, watazidi kutukaribia, watajua kwamba Mbuni wanafanya nini saizi, wana kipi.
Nataka nijue siri ya wewe kuwa bora siku zote katika ligi daraja ya kwanza. Katika mechi 10 una clean sheet 5, lakini pia umeruhusu magoli 4 tu kwenye lango lako. Nini siri ya wewe?
Kikubwa ni nidhamu tu ya mazoezi, kufata kile walimu wanachokitaka, ndo mafanikio yangu alipoegemea hapo. Kwa mfano kwenye mechi hizi 10 zote nimefanikiwa kucheza mechi zote za FA pamoja na za ligi. Nimeruhusu goli 4, clean sheet 5 na save za kutosha tu. Kwa hiyo siwezi usije kaona ajabu hata kesho nikapata clean sheet ukasema kwamba nimebahatisha au nini. Ni jambo ambalo nimelizoea tayari. Hata mabeki wangu wenyewe wananiamini, wanajua kwamba naweza kufanya kitu. Kwa hiyo kwa kesho wategemee tu mambo mazuri wana Arusha, mechi itakuwa nzuri na imani tunaweza tukashinda.
Kwa wale ambao pengine hawajawahi kumfahamu Frank Humbo ni nani, unaweza ukawakumbusha Ule umaridadi wako ama ubora wako kwa huko ambako ulikuwepo.
Sawa sawa. Mimi sio mgeni kwenye ligi au kwenye mpira au mechi hizi kwa sababu nishacheza hata ligi kuu. Kucheza ligi daraja ya kwanza sio kwamba mimi ni underdog au ni mdogo. Hapana, nimecheza JKT Oljoro, nimecheza JKT Mgambo zote. Yeah, kwa hiyo sio mgeni katika mashindano au kuonana na wachezaji wa ligi kuu, mimi sio mgeni. Yeah.
Kwa unapokutana nao mambo vizuri tu.
Nikikutana nao mambo ni mazuri tu. Wapo pia rafiki zangu pia humo. Yeah. Japo tumepotezana muda mrefu lakini siwezi kuwashangaa au siwezi kushangaa mashabiki kwa sababu nitakuwa nimezoea.
Kama kina nani rafiki zako?
Gadiel Michael ni kijana wangu, akina Shiza Kichuya. Yeah.
Nikushukuru sana Frank. Alikuwa ni goalkeeper Frank Humbo kutokea Mbuni FC ambao kesho wanakwenda kumenyana na Yanga Sports Club katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ikiwa ni mechi ya kirafiki wakiwa wanajinoa wao kwenda kukabiliana na Lipuli FC ikiwa ni katika kombe la shirikisho Azam Federation Cup katika hatua ya kutafuta wale 16 bora. Sasa hivi tunaona pale vilabu ni 32 bora, lakini wao pia watakwenda kumenyana na Lipuli, ikiwa kwa Yanga Sports Club wao wanakuja kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wanakwenda kuvaana na Polisi Tanzania kule ushirika Moshi. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga, na hapa sasa hivi nataka nizungumze na kapteni wa Mbuni FC ikiwa wao wanakwenda kuvaana na Yanga Sports Club kesho katika uwanja huu huu wa Sheikh Amri Abeid, ikiwa ni mchezo wa kirafiki. Wao wamejipangaje? Mambo vipi?
Fresh fresh.
Mzima?
Mzima. Habari ya Jumanne.
Habari ya Jumanne ni nzuri kabisa. Kapteni, umejipangaje wewe pamoja na wachezaji wenzako kuelekea katika mchezo wenu wa kirafiki kesho dhidi ya Yanga Sports Club?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama. Sisi tumelipokea vizuri jambo hili. Tumepokea Yanga vizuri. Kwanza tumepokea kwa furaha kwa sababu wametuheshimu kwa mkoa huu wa Arusha. Wametafuta timu ya kucheza nayo friend game ambayo ni mechi yao pia ni muhimu katika mkoa huu, katika mambo yao ya msingi. Kwa hiyo nimepokea vizuri kama kapteni na nimewaandaa vijana wenzangu vizuri kushirikiana na mwalimu na maongozi mengine juu. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuonyesha burudani katika mkoa wa Arusha na hatutoangusha wana Arusha.
Kwa mara ya kwanza mmepata taarifa kwamba Mbuni FC mnakwenda kucheza na Yanga Sports Club katika mchezo wa kirafiki. Kapteni, mlilipokeaje?
Ni jambo la furaha kwa kila mchezaji na wana Arusha kwa sababu Mbuni kama Mbuni inasimama kama Mbuni. Na wenyewe wameangalia Arusha kuna nini? Arusha kuna Mbuni. Kwa hiyo wamemchagua Mbuni aje kushindana naye katika mchezo wa kirafiki ambao kwetu ni mafunzo, alafu ni mchezo ambao kwetu utatusaidia wapi tunapungua, wapi tunaongeza, kwa sababu pia na sisi tupo kwenye ligi. Ligi yetu daraja ya kwanza, ligi ngumu, ni ligi pia yenye ushindani. Kwa pia ni mchezo ambao tunajiandaa kwa ligi yetu sisi ya daraja ya kwanza ambao ndo tunashiriki.
Lakini shirikisho pia pale katika zile 32 bora tumeona kuna ratiba imeshatoka kwenda kuwatafuta wale 16 bora. Mpo mnakwenda kucheza na Lipuli. Mmejiandaa vipi na mnahisi kwamba mtatinga 16 bora?
Kwanza Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Tuombe Mungu atujalie afya, uzima, mambo mengine mazuri yanakuja kama wana Arusha mnavyotegemea kuyapata kuanzia kesho na kuendelea, naamini mambo mengine yatakuwa mazuri zaidi na zaidi.
Kapteni, Yanga pale unahofia kina nani?
Yanga ni timu nzuri, ni timu kubwa, wachezaji professional player. Na waheshimu Yanga kama Yanga, Yanga nzima naiheshimu. Naamini wenyewe watakuja kutuheshimu Mbuni kama Mbuni. Hakuna mtu ambaye tunamhofia, mpira ni ule ule, mpira ubadiliki, kikubwa ni kufuata utaratibu wa mpira, mambo yatakuwa mazuri, burudani itakuwa nzuri.
Pasco, kwa taarifa ambazo tumezipata, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao mliipandisha Mbeya City katika ligi kuu na ukacheza msimu mmoja tu. Baada ya hapo ukatolewa kwa mkopo kwenda Mashujaa, lakini kilichoendelea huko tena hakikujulikana, watu wengi wakawafahamu mpaka leo hii tunakuja kukuona na Mbuni FC. Unaweza ukatuweka sawa kwenye hilo, nini ambacho kilitokea?
Katika maisha Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Na Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Namshukuru sana mwalimu wangu Maka Maluisi, ndo mwalimu wangu Alon Lea kwenye masuala ya michezo, na sasa ndo mwalimu wa Mbeya Kwanza, amerudi tena nyumbani, nafundisha timu ya nyumbani. Kwa hiyo naamini kesho ataona pia kijana wake. Nimepotea miaka mingi, lakini ni mambo ya majukumu. Tupo kwenye hizi wizara, kuna utaratibu na mambo ndo kama hivi mnavyoyaona. Ila kihistoria nimetoka shule, nimechukuliwa na mwalimu Maka Maluisi, nimelelewa katika timu ya halmashauri toka mwaka 2010, 10, 11, timu imepanda Premier. Tumeishi hapo tukiwa wachezaji wasiopungua 14. Tulikuwa tunaishi pale, tunalelewa kama vijana ambao tuna machua.
Nimeishi pale kwa miaka yote kwa furaha, amani, upendo na hata riziki pia nimepata katika timu ya halmashauri, na ndio timu ya kwanza kunipa ujira. Na ndio mshahara wangu wa kwanza nimepata nikiwa katika ile timu ya halmashauri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimekulia mimi, siwezi kusahau. Lakini pia halmashauri inifungulia njia nyingine ambayo mpaka hii leo nimeipata, nashukuru Mungu. Naishi humu katika majukumu mengine kabisa ya Wizara ya Ulinzi na maisha yanaendelea na riziki ndo riziki. Kwa hiyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kwa baada ya Mashujaa pale maisha mengine yaliendelea, uliachana na swala zima la soka.
Baada ya Mashujaa kuipandisha daraja ya kwanza, maana na yenyewe tumetoka nayo huko, tumepandisha daraja ya kwanza. Mungu si Asumani, baada ya kuipandisha daraja ya kwanza, jasho langu ndio matunda yangu ya sasa hivi. Yaani pale tu timu imepanda na Mwenyezi Mungu naye akabariki nikapata kibarua.
Pasco, ikiwa wewe ulishawahi kucheza Mbeya City na mlipandisha katika ligi kuu. Jana Mbeya City wamekwenda kucheza na Simba Sports Club na wamewauchania mkeka wao wa Simba kufungwa kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC. Wewe una kipi cha kuambia Mbeya City, chama lako la zamani?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru na kuwapongeza kwa matokeo waliyopata. Jambo la pili, wasibweteke. Waendelee kupush zaidi na zaidi kama mwalimu wao alivyokuwa ameongea jana. Yaani wasirizike kwamba Simba wamefunga basi wamemaliza ligi. Naamini msimu huu hapa Mbeya City kuna kitu wana focus kulingana na opportunity ambazo tunapata kimataifa na timu zetu mbili mama Simba Yanga zinatubeba mpaka tunapata hiyo nafasi. Naamini wenyewe wamekuja na plan ambayo inawapa focus ya mbele nini wafanye, kwa sababu mpaka sasa hizi Mbeya City wamepoteza mchezo mmoja kwenye Premier League kama sijakosea. Kwa hiyo nawapa morali, waendelee kuwa na morali, waendelee kuipigania timu kama wana Mbeya tulivyoipigania miaka ya nyuma mwaka 2011, 12 na yenyewe 10 ikiwa daraja ya kwanza. Maana ni timu ambayo ilikuwa unbeaten. Nawapongeza sana, waendelee kuwa na morali na viongozi wa Mbeya City waendelee kuwapa morali na motisha vijana ili mambo yaende vizuri zaidi zaidi na zaidi.
Zungumza sasa na washabiki zenu kuelekea katika mchezo wenu wa kirafiki dhidi ya Yanga Sports Club. Zungumza na washabiki wa Mbuni FC.
Kwanza kabisa wategemee kitu kizuri, wategemee burudani kama walivyozoea, lakini burudani ya sasa hivi inakuja na utofauti kidogo kwa sababu tunacheza na timu kubwa, ina maana hata approaching zimebadilika. Haziwezi kuwa vile kama tulivyokuwa na link moja na timu zetu ambazo tumecheza wamezoea wakiona. Kwa hiyo wategemee burudani nzuri, wategemee tutakuja kuwaofa kitu kizuri katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid na mambo yatakuwa mazuri na siku itaisha vizuri. Kikubwa tuamshwe salama.
Nikushukuru sana Captain.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.